Wewe unakuwa ni mpiga chapa tu, na unapokosa weledi ni vile vile unakuwa mpiga chapa, lakini sio katibu mahsusi. Mmepewa jina mahsusi kwa kazi maalumu mnazozifanya. Kwa hiyo mhakikishe mnakuwa weledi na uadilifu. Na uadilifu maana yake nini? Kwanza kuheshimu, kujiheshimu wewe mwenyewe, lakini kuheshimu sehemu yako ya kazi ulio na kuheshimu sehemu za wenzio. Lakini uadilifu pia ni kufanya kazi yako kwa wakati. Unatakiwa kazi hizi ziishe leo, ziishe leo. Unatakiwa minutes ziandikwe leo, mkutano umeisha saa 4 asubuhi, wewe saa 7 umeshatoa minutes, unasema bosi minutes hii hapa. Yaani muwe wahodari na wepesi katika kufanya kazi zenu. Lakini uadilifu pia ni pamoja na kuweka siri za pahali ulipo, kuweka siri za bosi wako na pale mazingira ya kazi ulipo. Sio wewe tena umemwona bosi kaingiza kinasti hapo, kwanza unakitizama kwa jicho la kushoto pembeni, alafu ukitoka leo Au umeona kisiri cha mtu kimepita napewa adhabu. Mwenzangu, nikwambie, kaa vizuri, mambo yanakuja. Hiyo itakuwa sio uadilifu. Sio uadilifu, nitalizungumza kwa mapana baadaye mambo ya siri za serikali au siri za sehemu ya kazi ulio.